Amen.
Kinachofanya ufunguo ufanye kazi kwako, mmoja, lazima ujiconnect na madhabahu, ambako kwenye hiyo madhabahu kuna Petro ambaye ndo atakufungulia ulikofungwa.
Amen. Amen. Amen.
Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo tuko hapa, kuna watu wana asili ya magonjwa. Yaani huyu alikuwa anabana kifua, mwingine anajua kabisa mama mkubwa alibana kifua, na pia shangazi pia anabana kifua, na mwingine na mtoto na nini, yaani inakuwa ni pumu ya ukoo na kila mtu anajuaga. Hiyo ni kamba. Leo ikatike. Sio, unanielewa?
Amen.
Leo ikatike.
Amen.
Sema leo ikatike. Sema leo ikatike.
Leo ikatike.
Kwa wakati Petro amewekwa gerezani, wengine majira yale yale Herode alifanikiwa kuwaua, akamua huyu, akamua yule, akamua huyu, lakini akafika kwa Petro. Petro alikuwa na neno la Yesu linalosema hivi, nimekuombea wewe, shetani atakapokuja kumpeta kanisa kama ngano, wewe utaokoka na urudi kuimarisha kanisa.
Oh yes. Amen.
Jesus. Bwana akupe nguvu na akuimarisha unaporudi, ukaimarisha ndugu zako.
Amen.
Unaporudi nenda kaimarisha watoto wako.
Amen.
Unaporudi nenda kaimarisha nyumba yako.
Amen.
Unaporudi nenda kaimarisha uchumi wako.
Amen.
Unaporudi Bwana imarisha afya yako.
Amen.
Jesus padia kapahanus.
Oh yes, amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akamwambia. Sasa wakati Petro anapelekwa gerezani, Petro ametulia. Biblia inasema Petro alipelekwa gerezani, kanisa likaomba.
Oh yes.
Si unanielewa?
Amina.
Maombi yana activate, ku activate ni kuhuisha.
Oh yes.
Si ndio?
Amina.
Maombi yanahuisha.
Amen.
Maombi yanahuisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ama maombi yanahuisha utendaji kazi wa ufalme wa Mungu juu ya maisha ya watu.
Amen. Amen.
Kwa wakati kanisa linaomba, aliyekuwa na ufunguo tayari mkononi ni Petro. Kwa sababu Yesu alimwambia, wewe ninakupa funguo za mamlaka.
Amen. Yes.
Chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafanya nini? Na chochote utakachokifungua na duniani kitafanya nini?
Kitafungwa.
Kwa wakati kanisa linaomba, kumbuka Petro alivyokamatwa alikuwa anapiga mahesabu, kesho na kesho kutwa Herode ataniua.
Yes.
Kwa kanisa likachukua nafasi ya Petro, maana tayari Petro ndani yake alikuwa na hofu.
Amen.
Alikuwa anajua mimi hatima yangu sioni, akakata tamaa, amefungwa mikono na miguu. Kielelezo cha kufungwa mikono ni kuzuia uzalishaji, yani kuzuia mafanikio.
Yes.
Petro asichukue hatua ya kufungua mlango, akafungwa na miguu, asichukue hatua ya kutembea kwenda kufungua nini? Mlango. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Lakini tayari kwenye mikono yake alikuwa na ufunguo. Kwa kanisa likaomba kwa niaba ya Petro, malango yakafunguka.
Amen. Amina, amina.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kamba iliyofunga mikono